Mtazamaji, ni saa 10 jioni saa za Afrika Mashariki, nikitumai kwamba ubuheri wa afya mahali popote ulipo. Hujambo na karibu kwa takriban dakika 30 za taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Sam Amani. Sarah Wairimu Cohen atabaini hatima yake iwapo ataachiliwa kwa dhamana au la Jumatatu wiki ijayo. Hii ni baada ya kukana mashtaka ya kuhusika na mauaji aliyekuwa mumewe Tob Cohen. Awali mahakama imeamua kwamba Sarah hatafanyia uchunguzi wa kiakili katika kesi ya mauaji ya mumewe iliyowasilishwa tena mahakamani. Badala yake, Jaji Diana Kavenza Mochache ameamua kwamba kesi hiyo itaendelea kwa kuwa alifanyiwa uchunguzi huo mwaka 2019 alipofikishwa mahakamani akikabiliwa na mashtaka hayo mara ya kwanza. Tob Cohen alipatikana ameuliwa na mwili wake kutupwa kwenye tenki la chini ya ardhi Julai mwaka 2019.
I'm therefore not persuaded that there currently exists any jurisprudence mandating the prosecution to reopen a file previously closed following a successful nolle prosequi application under Section 82(1). Notwithstanding the foregoing, it is important to note that the alleged offense was committed in Kabete, Nairobi County, which is within the territorial jurisdiction of this court. It should, however, be noted that in 2019, when the alleged offense was committed, Kibera High Court had not been established, and this explains why the matter was initially filed at Milimani High Court. I therefore hold that Kibera High Court is the court that is properly vested with jurisdiction to hear and determine this case. This case is therefore properly filed. Disposition. The application by the prosecution to subject the accused to a mental assessment prior to taking plea is hereby declined. The application to have the case dismissed and Nairobi HCCR number 60 of 2019 reopened for hearing is hereby dismissed. A copy of the mental assessment report filed in HCCR 60 of 2019 shall be submitted to this court and shall form part of the court record.
Naam, tukisalia mahakamani mtazamaji, ni kwamba kwa mara nyingine washukiwa